Anayetoa daraja takatifu, na anayetoa daraja takatifu ataomba kama wanayo hati maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu, na kama hati hiyo ipo, basi atataka isomwe, na itasomwa kwanza kwa lugha ya Kilatini ambayo ndiyo hati hiyo imeandikwa, na baadaye itasomwa tafsiri yake kwa Kiswahili. Basi tunapoyasikia hayo, tuzidi kumwombea mteule.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Katoliki Mtakatifu anaomba umweke Padre Beatus Urassa katika daraja takatifu la uaskofu.
Je, mnayo hati ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, dilecto filio Beato Christiano Urassa, communitatis presbyterorum vitae apostolicae in opere Sancti Spiritus Sodali electo Episcopo Sumbawagensi, salutem et apostolicam benedictionem. Optantibus nobis, successori Beati Petri et Universali Patri, apte providere diocesi Sumbawangensi, vacanti post renunciationem venerabilis fratris Damiani Chiarusi, audita sententia congregationis pro gentium evangelizatione, tu, dilecte fili, debitis dotibus ornatus rerumque ecclesialum pietatisque peritus, videris dignus qui illam regas. Summa igitur nostra apostolica potestate te nominamus episcopum Sumbawagensem, cunctis cum iuribus et obligationibus. Permittimus ut ordinationem a quolibet catholico episcopo extra urbem Romam accipias, liturgicis servatis legibus ac premissis catholicae fidei professione, iureque iurando fidelitatis erga nos et nosotros successores ad sacrorum canonum normam. Mandamus insuper ut hae littere in notitiam veniant cleri populique tui, quos hortamur ut te libentes accipiant tecumque coniuncti maneant. Pro te denique dilecte fili intercedente Beata Virgine Maria, Paracliti Spiritus possimus dona, quibus adiutis fideles tibi creditos pascas adhibita maxime caritate, memor verborum Sancti Augustini, ipsam habeto et cuncta habebis, quia sine illa nihil proderit quidquid habere potueris. Pax quoque Christi sit semper tecum et cum carissima ecclesiali communitate Sumbawagensi in dilecta Tanzania. Datum Romae apud Sancte Petrum die 11 mensis Aprilis anno Domini bis millesimo duodecigesimo Pontificatus nostri sexto Franciscus Papa.
Hati imesomwa na balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Marek Solishinski, ambaye Anamwakilisha Baba Mtakatifu hapa Tanzania. Na sasa tafsiri yake kwa Kiswahili itasomwa na Baba Saba ambaye ni katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu. Kwa mwana mpendwa Beatus Christian Urassa wa Jumuiya ya Mapadri wa Maisha ya Kitume ya Kazi ya Roho Mtakatifu, aliyechaguliwa kuwa askofu wa Sumbawanga, salamu na baraka za kitume. Tukiwa waandamizi wa Mtakatifu Petro aliye baba wa wote, tunaona inafaa kulihangaikia jimbo la Sumbawanga ambalo lipo wazi baada ya kustaafu Mheshimiwa ndugu yetu Damian Kyaruzi. Baada ya kupata ushauri kutoka Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa, wewe mwana mpendwa ambaye umejaliwa maarifa ya kanisa, pia kupambwa fadhila za kikanisa na uchaji wa Mungu, umeonekana unafaa kuliongoza jimbo hilo. Kwa hiyo, kwa mamlaka yetu kamili ya kitume, tunakutaja wewe kuwa askofu wa Sumbawanga na tunakupa haki zote za madaraka kadiri ya sheria za kanisa. Tunakuruhusu kupata daraja kwa askofu yeyote Mkatoliki nje ya jiji la Roma, ukizingatia sheria za liturujia. Kabla hata hivyo, inakupasa kukiri imani Katoliki, pia kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kadiri ya sheria takatifu ya kanisa. Aidha, tunakuagiza kuwajulisha mapadri na waamini wako wote waraka huu, hao wote ambao pia tunawaasa wakupokee wewe kwa furaha na wadumu katika umoja nawe. Basi tunakuombea kwa dhati kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, ili ujaliwe mapaji ya Roho Mtakatifu mfariji. Mapaji hayo yakusaidie kuwachunga waamini uliokabidhiwa, ukiwaonyesha upendo mkubwa, ukiyakumbuka maneno ya Mtakatifu Agustino. Uwe nayo mapendo hayo na utamiliki yote, kwani bila hayo lolote utakalolifanya halitakuwa na faida. Hatimaye amani ya Kristo iwe nawe daima, pamoja na jumuiya yote ya kanisa la Sumbawanga katika nchi pendevu ya Tanzania. Imetolewa Roma katika kiti cha Mtakatifu Petro tarehe ya 19 mwezi wa Aprili mwaka wa Bwana wa 2018, mwaka wa 6 wa upapa wetu. Francisco Papa.
Sasa mwadhama anaendelea na utaratibu wa kutoa daraja baada ya uthibitisho huo kwamba ameteuliwa kweli na Baba Mtakatifu.
Ndugu zangu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume thenashara Ili baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu waihubiri Injili, wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, watakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono. Wamelipokea neno kutoka kwa Kristo, na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndio toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa na wa maaskofu unaendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu. Katika nafsi ya askofu anayezungukwa na mapadre, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, kila askofu mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anaongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe awaongozaye ninyi katika hija ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu. Maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Nawe ndugu yetu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie mafumbo haya. Umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala si adhama. Na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Yesu Kristo, wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uongoze familia yake. Basi ukumbuke daima mfano wa mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake nao wanamjua, na yeye hakusita kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote anaokukabidhi Mungu kwa upendo wa kibaba na kindugu. Kwanza mapadri na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao washughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha mapendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambalo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie katika kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe usura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa kwa jina la Roho Mtakatifu ambaye huisha kanisa la Kristo na kutegemeza sisi katika udhaifu wetu. Ndugu yangu, naomba niongeze maneno mawili matatu kwa nafasi hii. Wewe umezaliwa mkoani Kilimanjaro. Wewe ni Mchaga, unatoka Rombo, Lakini huku Sumbawanga hawatofautishi kati ya Romo sijui na kitu gani, wewe ni Mchaga. Na katika utandawazi wa Tanzania siku hizi ni muhimu uzingatie yafuatayo. Unayo damu ya Kichaga ndani ya mwili wako, na kuomba wala usikatae wala usijaribu kuificha damu hiyo. Hakuna sababu wala hakuna uhalali kwako kujaribu kuificha ukweli huo. Neno moja ambalo ni lazima ulikumbuke, narudia tena, katika mtandao wa Tanzania, mtandao ambao unaweza kutupeleka pazuri au pabaya, kumbuka kwa dhati kwamba wewe na mimi na kundi lote lililoko mbele yetu hatujakombolewa kwa damu ya Kichaga wala ya Kifipa wala ya Kinyakyusa. Sote tumekombolewa kwa damu ya Kristo, na hiyo damu ndiyo inayotupatia sisi mamlaka ya kuwa maaskofu, ndio inatupatia hali ya kuwa wewe na mimi na wengine wote tunakuwa ndugu na wana wa Mungu. Ninaposema hivyo, nataka kusisitiza neno hili ambalo daima tukikutana nitaliongea kwako, na ninapokutana na maaskofu wengine tunaongea, na napenda na maaskofu wengine wanikumbushe pia neno hili kwamba katika kuliongoza kanisa hili la Tanzania ni muhimu sisi maaskofu kwanza, kabla mtu mwingine yeyote, tusisitize juu ya umoja wa waamini waliokombolewa kwa damu moja ya Kristo. Pamoja na hilo, kwa mazingira ya Tanzania siku hii, wewe na mimi na maaskofu wengine wote tusisitize juu ya umoja wa Watanzania na umoja wa Tanzania. Tusijiruhusu damu mbalimbali zinazotufanya kuwa wenye kabila hili au kabila hili likatawala na kuvunja umoja wa taifa letu. Tuombeane katika kazi hii. Unaweza kuwa na uhakika kwamba mimi binafsi nitakuombea daima. Nina hakika pia maaskofu wote wanakuombea na watakuombea daima, na ndio sababu wako hapa. Tutunze umoja wa waamini na tutunze umoja wa taifa letu. Asante. Ndugu yangu mpenzi, mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kusudi kuhusu azimio lake kuhifadhi imani na kutekeleza utume wake.
Basi ndugu mpendwa sana, je, wataka kutimiza ahadi hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kuwekea mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuhubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadri na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pamoja pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo iliyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.